Unasikia? Yeye haongei na watu yangu. Kama huyu Linturi, kama kuna mtu ametumika vibaya na hii serikali ya William Ruto ni Mithika Linturi. Mithika Linturi alikuwa anaona watu wamefutwa kazi Friday, na yeye ndiye amesign, na yeye bado sign mwenyewe. Sasa ukiona pale Central Bank alituwekea Kamau Thugge, hapo chini yake ameweka Koech, ameweka mama anaitwa Koech. Huyu ndio mwenye kusema. Sasa huyu Kanja amemwekea Lang'ata hapo chini, ndiye mwenye kusema. Alice Wahome amewekea mtu anaitwa Nixon Korir, yeye ndiye mwenye kusema. Huyu kijana wetu waziri wa Meru anaitwa Kariithi amemwekea Korir hapa chini yake. Huyu William Ruto hakuna mtu ambaye si ya kabila yake anafanya kazi naye. Yeye anakupatia kiti pale juu, lakini chini yake anakuwekea mtu ya kabila yake. Yeye anafanya kazi na huyo mtu. So ile kazi hii yote alinichenga, akaniwekea watu wale wanaitwa flower girls. Wako tu pale, hawana nguvu, hawana chochote, hakuna kitu wanaweza saidia wewe nawe.
Haya matamshi yako huoni ni kama kwamba yanachochea dhidi ya kabila fulani?
Hakuna kabila, tunaongea mambo ya ukweli.
Naam.
Unajua ukweli lazima usemwe. William Ruto ana shida akisema Rigathi Gachagua ni mkabila. Parastatals ya Kenya ameweka watu ya jamii yake 72, 72 CEOs katika Kenya. It is on record. Sasa nikisema hiyo ni kuchochea nini? Yeye ana shida kwa mikutano, mimi sitaki ukabila, sitaki ukabila. Hawa watu kina Gachagua ndio watu wako na ukabila. Mwenye ukabila Kenya ni William Ruto, kwa sababu au parastatals zetu zote 72 amepatia jamii moja watu yake. Na hawa watu ndio wanafanya kazi na hawa. Hawa wengine wetu, huyu Kariithi, huyu waziri wa maji, juzi Muriithi alikuwa amewekwa kwa listi ya kwenda China, kulikuwa na mambo ya maji.
Muriithi.
Aliwachwa akaenda na Korir ambaye ni PS yake. Na hivyo ndivyo William Ruto anafanya kazi. Hakuna mtu ambaye si ya jamii yake ako na msemo katika serikali yake.
Wajua sasa wewe mtu anajiuliza ulikuwa wapi ambapo ama PS wanawekwa ambao utasema ndio powerful kuliko CS.
Sasa si nakwambia alinichenga mimi.
Naam.
Si ameniwekea waziri Linturi, mimi nimefurahi.
Okay.
Lakini amenichenga pale chini, ameweka mtu anaitwa Engineer Rono. Huyu ndio anafanya kazi na yeye. Linturi tu ni mtu tu ya kukaa, anatembea na bendera, ako pale, hakuna kazi amepewa, hakuna kitu ana sign, nguvu yote amepea PS ambaye ni mtu yake ya nyumbani. Unasikia? Na hapo ndio mimi tulianza kukosana na yeye. Kwa sababu mimi ni mtu ya kuchaguliwa. Nilianza kumuuliza maswali. Ya? Kama sasa siku moja hapo Igembe North. Huyu Kindiki alikuwa waziri wetu wa usalama. Amefanya kazi mingi sana huko Boni Forest. Ameenda Shakahola na shida huko. Ameenda Baringo, ameenda Pokot, amepeleka jeshi huko, amepeleka operation. Watu kazi inafanywa mingi sana. Lakini Igembe hakuna kazi inaendelea. Nikaita Kindiki na nikaita Koome. Nikamwambia Kindiki, mimi ni Mumeru, wewe ni Mumeru, wewe Koome ni Mumeru. Imekuwaje wewe Kindiki mnaenda kufanya kazi Pokot, mnafanya Baringo, mnafanya